Vita ya kumbakisha Stephane Aziz Ki bado ni ngumu kunako kikosi cha Young Africans. Licha kuwa yeye mwenyewe anawapa nafasi kubwa, lakini pia licha kuwa rais wa Young Africans amewahakikishia ya kwamba Stephane Aziz Ki hataondoka mwisho wa msimu huu, ili hali mkataba wake na Young Africans unatamatika mwezi wa 6 tarehe 3 2024. Jemedari Said, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema Young Africans na mtego wa panya kwa usajili wa Aziz Ki, anataka hera gorofa la Mwijaku. Habari za uhakika ni kwamba Aziz Ki anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu ambao unaishia rasmi tarehe 3 Juni, baada ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup pale Zanzibar ambayo itapigika tarehe 2. Ukweli kutoka kwa Young Africans kupitia kwa meneja wa habari ni kwamba Master Key hajaongeza mkataba mpaka sasa na kuna ushindani wa vilabu vya nje ya nchi kumtaka Aziz Ki. Uhakika ni pale Aziz Ki anaposema hajasaini, ila anawapa Young Africans nafasi ya mwanzo, akichemka ndiyo ataondoka. Kinachowashinda Young Africans sio kingine ila ni mahitaji ya Aziz Ki kwenye mkataba mpya. Habari za uhakika ni kwamba Mwamba amewaambia Young Africans anataka dola 500,000 kwa miaka miwili na mshahara wa dola 20,000 kwa mwezi. Manake anasema wakati wa kusaini anapaswa kupewa nusu ya hela za dola 500,000, kwa hiyo atapewa dola 250,000. Dola 500,000 ni sawa na bilioni 1.3 thamani ya gorofa la Mwijaku kwa miaka miwili, ambapo dola 250,000 ni zaidi ya shilingi milioni 675, ambapo mshahara wa dola 20,000 ni zaidi ya shilingi milioni 54 kwa mwezi. Ugumu ni pale viongozi wanapofikiria kama watampa huo mzigo. Je, itakuwaje pale Pacome Zouzoua, Max Nzengeli au Kouassi Attohoula watakapoongeza mikataba yao msimu ujao? Wanajikuta wanaweza kuingia mtego wa panya kunasa waliomo na wasiokuwemo. Ndio maana unasikia wanasema wanachama wachangie. Wanajua ukweli kwamba wanachama hawawezi kuchangia kiasi hicho, ila wanawaandalia kisaikolojia, wakiwaandaa kisaikolojia akiondoka kusiwe na kelele nyingi. Kinachoshangaza zaidi ni pale tunapoambiwa Young Africans wanaendelea kusikiliza ofa za mchezaji ambaye kimsingi yupo wiki mbili za mwisho za mkataba wake. Alishaingia miezi 6 ya mwisho ya mkataba ambayo anaruhusa kuongea na vilabu nyingine, na huku Young Africans ikipewa taarifa tu, wala sio kuombwa idhini, ni kutaarifiwa. Mbappe kuongea na Real Madrid leo haombi ruhusa PSG, wala PSG hawawezi kusema wanasikiliza ofa za Mbappe. Young Africans wakishindwa, Aziz Ki anaondoka kama free agent. Bin Kazumali Mtipa, Jemedari Saidi. Ni baada ya vurumaye la Stephane Aziz Ki na Young Africans bado kuzidi kuwa gumu, bado wananchi wanayo kazi kubwa ya kufanya ili kumbakisha mwamba wa Gadogo kwenye kikosi cha Young Africans msimu ujao, kutokana na ofa zilizopo mezani, na yeye amepanda dau kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele. Wananchi walishikilia panga, lakini mwisho wa siku wakaamua kuachia makali ya wakati na kuamua kutafuta mbadala, na hatimaye wakafanikiwa na wametoa ubingwa. Na hii huenda ikawa tena ni safari nyingine ya kujiuliza na kurudi sokoni Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, kutengeneza mazingira bora zaidi ili kuweza kureplace nafasi ya Stephane Aziz Ki, ambapo atakuwa anaondoka Young Africans kama watashindwa kumpa yale matakwa anayohitaji. Dola 500,000, bilioni 1.3 kwa timu ya Tanzania ni ndoto kuwahi kutokea kutoa hizo fedha, lakini pia mshahara wa elfu milioni 54 pesa za Kitanzania kwa mchezaji anayecheza ligi kuu Tanzania bara, ambayo thamani yake mdhamini mkuu anatoa only milioni 100, bado ni ndoto. Ni ngumu sana kwa ligi ya Tanzania mchezaji kulipwa pesa ndefu kiasi hicho, hata kama Young Africans wataamua kujitoa. Je, watakuwa wametengeneza gepo kati ya wachezaji wengine na yeye? Basi huenda ikaleta mgogoro kwenye kuongeza mikataba mingine pale ambapo mchezaji atakapokuwa amemaliza mkataba wake na wao wanahitaji kumwongezea, itakuwa ni noma kweli kweli. Ndicho anachokisema Jemedari Said bin Kazumali Mtipa.